Sasa ni wazi Mtanzania mwananchi atajiuliza, hivi kweli mfumo umeshajiandaa? Je, bima zimeshajiandaa? Sasa kwenye kujiandaa ndaenda kwenye maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza ni huduma. Kwenye eneo la huduma kama nchi, maandalizi yamefanyika kwa muda mrefu sana. Ndio maana nimezungumzia miaka 7 iliyopita uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye miundombinu. Miundombinu hapa tunazungumzia habari ya huduma za kibingwa. Na haya nisiseme miaka 7 tu, yameanzia mbali, kuanzia nyuma. Ukikumbuka miaka 20 iliyopita kila kitu tulikuwa tukiumwa tunakimbia nje ya nchi. Lakini sasa hivi huduma nyingi zinapatikana za kibingwa ndani ya nchi. Kwa ni uwekezaji, ni maandalizi yaliyoanza siku nyingi. Kwa kama nchi tunaona sasa tuko tayari, sababu huduma za kibingwa zinapatikana mpaka ngazi ya mikoa. Na mikoa kwa nchi yetu ipo karibu, ngazi ya mkoa ipo karibu sana na wananchi. Kutoka ngazi ya wilaya kuja mkoani ni rahisi. Ajira za madaktari bingwa zimeendelea kutolewa, na hili lote ni katika kuandaa utayari. Kwa upande wa huduma tuko vizuri. Lakini pia kwenye upande wa wananchi wenyewe kuweza kuchangia, kumekuwa na mifumo mbalimbali ya kumwezesha mwananchi kujikwamua kiuchumi. Mikopo imeendelea kutolewa, mathalani 10% zinazotengwa katika ngazi za halmashauri, yote ni katika kumwezesha mwananchi kuwa na kipato. Lakini wale wasio na uwezo, TASAF imeendelea kuwabaini, kuwatambua na kuwaingiza katika mfumo, yote ni maandalizi. Lakini sasa je, sisi mfumo wa bima afya tumejiandaje? Tumezungumzia habari ya udhibiti na usimamizi, yote ni maandalizi. Mamlaka ya usimamizi wa bima imejiandaa vilivyo. Tumekuwa na namba ya vikao na wao, wametuonyesha namna ambavyo wamejiandaa kutusimamia na kuturatibu sisi watoa huduma za bima.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.